Wanafunzi katika Chuo Kikuu cha Dedan Kimathi, kaunti ya Nyeri wanapata mafunzo maalum kutoka kwa wataalamu wa teknolojia kutoka Marekani. Hii ikiwa njia moja ya kuwapa motisha wa kujihusisha na masomo ya teknolojia na pia kutafuta nafasi za ajira katika mataifa ya kigeni.
Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dedan Kimathi wamefika katika ukumbi huu kuwasikiza wataalam kutoka Marekani, lengo likiwa kutoa mafunzo kuhusu nafasi zilizoko kwa wanafunzi wanaojihusisha na masomo yanayohusu teknolojia.
We want to connect our students with the world of work or with the industry. And of course, with that, we are seeking to have partnership with many organizations as possible. And these forums will open up our students to know the opportunities that are there are not only locally available.
Wataalam wakisema kuwa wanataka kuwapa wanafunzi hawa nafasi za kupata ajira nje ya nchi. Chuo hiki ni kimoja tu kati ya kadhaa wanayolenga ili kuwapa wanafunzi ujuzi wa nafasi hizo za ajira hapa nchini na kwingineko.
Skills in business, skills in engineering, and true to form, the university has provided that for us. So what we're here today is to be able to talk to these students and explain to them what some of the opportunities are in technology and business process outsourcing, some of the type skills that they need to develop for that companies in the U.S. and Europe are looking for.
Wanafunzi pia wakieleza kuwa mafunzo haya yanawafaa sana na kuwapa motisha ya kutia bidii katika masomo yao.
Gotten the opportunity today to have guests from US and the G2 company who have really helped us to identify the gaps and the job securities we are going to have between Kenya and maybe America.
Learned a lot of things about what to expect when I get out there after school. Of course, we have also learned about information and technology.
This, in as much as we are writing these codes and giving it to the world, in as much as we are providing solutions, it is also important that we work on how we relate and interact with others. That is the most important thing.
Kuwepo kwa mitandao inayojumuisha nchi mbalimbali imewezesha wataalamu wa teknolojia kuwahudumia wateja wakiwa mbali nao. Martin Munene, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nyeri.